Taarifa kubwa mchana huu tunaambiwa kwamba ajali mbaya ya ndege imeua takribani watu 61 nchini Brazili. Rais wa Brazili ametangaza siku 3 za maombolezo baada ya kufuatia ajali ya ndege iliyoua watu 61 waliokuwemo katika ndege hiyo. Wanasema ndege chapa ya ATR 72 mkwaju 500 inayomilikiwa na kampuni ya Voepass imeanguka jioni ya jana katika mji wa Hidalgo wakati ikitokea katika jimbo la kusini mwa Parana kuelekea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Sao Paulo. Juhudi za kuipata na kuitambua miili zilikuwa zinaendelea mpaka alfajiri ya leo. Mamlaka ya ajali za anga za Brazili zimetangaza kuanza uchunguzi wa ajali hiyo mara moja. Kampuni ya ATR ambayo ndiyo iliyounda ndege hiyo imesema kwamba wataalamu wake wanashirikiana na mamlaka za uchunguzi kujua chanzo. Takwimu zimeonyesha kuwa ajali 108 za ndege zimetokea mwaka huu pekee tu katika nchi ya Brazili. Pale jirani ya Brazili, Mexico, tunaambiwa kwamba Marekani imekiri kutekwa mfanyabiashara wa madawa ya kulevya. Wafanyabiashara wawili wa madawa ya kulevya nchini Mexico walisafirishwa mwezi Julai hadi Marekani kukabiliana na mashtaka ya ulanguzi wa madawa hayo, lakini kila mmoja alifika kwa njia tofauti na mwenzake. Ubalozi wa Marekani nchini Mexico umesema kwamba mfanyabiashara mkubwa wa madawa ya kulevya pamoja na mtoto wa kiongozi wa makundi ya madawa hayo Lopez El Chapo walijisalimisha wenyewe, huku mshirika mkubwa wa baba yake Ismael El Mayo alikamatwa kwa nguvu na kupelekwa nchini Marekani. Wote wawili wamekanusha tuhuma za kusafirisha madawa ya kulevya nchini Marekani na mawakili wao wametoa taarifa zinazokinzana juu ya kukamatwa kwao. Wakili wa El Lopez pamoja na watu 6 waliovalia kijeshi walimteka mteja wake kwenye mji mkuu wa jimbo la Sinaloa. Wakili wa El Chapo alisema kwamba watu 6 waliovalia kijeshi walimteka mteja wake kwenye mji mkuu wa jimbo la Sinaloa mjini Mexico na kumpeleka nchini Marekani bila ridhaa yake. Lakini wakili wa familia ya Lopez inasema kwamba haukuwa ni utekaji bali ni kujisalimisha kulikotokana na mazungumzo ya muda mrefu. Mkasa huo wa mwezi uliopita umezusha mtafaruku kwenye mataifa ya Amerika ya Kusini ambapo rais wa Mexico amewashutumu viongozi wenzake katika eneo hilo kutokuwa na ushirikiano. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Maduro amekataa kukimbia Venezuela. Rais Nicolas Maduro amelikataa pendekezo la Rais Jose Mulino wa Panama la kukimbia nchi salama ili kuruhusu kipindi cha mpito cha uongozi nchini Venezuela ambako Maduro anatuhumiwa kuiba uchaguzi wa mwezi Julai 28. Mulino alikiambia kituo cha televisheni cha CNN cha Marekani kwamba alikuwa tayari kumkaribisha Maduro kwa muda akiwa anaelekea kwenye nchi nyingine, lakini Maduro amemtuhumu rais huyo ambaye mwenyewe aliingia madarakani miezi 3 iliyopita kwa mgongo wa Marekani. Anasema rais huyo wa Venezuela alimuonya mwenzake wa Panama kama asiingilie mambo yasiyomhusu. Mulino ameitisha mkutano wa kilele wa mataifa ya Amerika Kusini kuzungumzia matokeo ya uchaguzi wa Venezuela na amedai kuwa tayari marais wenzake 7 wamekubali kuhudhuria. Mkutano huo utafanyika katika Jamhuri ya Dominika tarehe 16 mwezi huu, siku ambayo pia ataapishwa rais mpya wa jamhuri hiyo. Tukitoka huko, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia ambayo yanaendelea pale Urusi, ambapo tunaambiwa kwamba Urusi imetuma vifaru kusini kukabiliana na Ukraini. Urusi imetuma vifaru zaidi na makombora na mifumo ya ulinzi katika upande wa kusini na pia kutangaza hatua za kukabiliana na ugaidi kufuatia uvamizi wa Ukraini kwenye eneo hilo lenye vinu pamoja na mitambo ya kusafirisha gesi ya asilia. Hayo yanajiri wakati jeshi la Ukraini likisambaza video ambazo zinaonyesha kwamba wakiwa wametwaa udhibiti wa mji mmoja mdogo karibu na mpaka, ushahidi wa awali unaothibitisha kusonga mbele kwa jeshi hilo. Video moja iliyothibitishwa na shirika la habari la Reuters imeonyesha msururu wa magari 15 ya jeshi la Urusi yaliyoteketezwa kwa moto kwenye barabara kuu katika mkoa wa Kursk. Wanasema baadhi ya magari hayo yanaonekana Yakiwa na maiti za wanajeshi. Kaimu gavana katika mkoa huo amesema mabaki ya droni yameangukia kwenye kituo kidogo cha umeme karibu na maeneo ambayo kuna vinu vikubwa vya nyuklia vya Urusi. Na tunaambiwa kwamba mahakama imeruhusu udukuzi wa simu nchini Ujerumani katika jimbo la Munich. Mahakama mjini Munich nchini Ujerumani imetupilia mbali malalamiko dhidi ya udukuzi wa mazungumzo ya simu za wanaharakati wa mazingira wa kundi la Last Generation. Ofisi ya mwendesha mashtaka mjini Munich inawachunguza wanaharakati hao inaowatuhumu kuunda kundi la kihalifu, lakini waandishi wa habari walikuwa wamefungua kesi kupinga uamuzi wa mahakama moja katika wilaya kuhusu kufuatiliwa kwa simu zao. Mahakama ya jimbo mjini Munich imesema kesi hiyo haina msingi kwa hoja kwamba mazungumzo ya simu yanayobishaniwa hayakuwa ni kwa ajili ya waandishi wa habari pekee. Kwa mujibu wa majalada ya kesi hiyo, polisi inaishukuru kundi la Last Generation kwa kuwa na tabia za kihalifu. Kwa mujibu wa majalada ya kesi hiyo, polisi inalishuku kundi la Last Generation kwa kuwa na tabia za kihalifu. Mahakama imesema kwenye mazingira kama hayo, polisi ina haki kisheria kutegesha mazungumzo ya simu. Wanaharakati wa kundi hilo wamekuwa wakifanya maandamano kwenye viwanja vya ndege pamoja na barabara kuu kupinga uchafuzi wa mazingira. Na tunaambiwa takribani watu 160 wamekamatwa tangu katikati mwa Juni. Mamlaka nchini Zimbabwe imewakamata zaidi ya watu 160 tangu katikati ya Juni kabla ya mkutano wa kilele wa kanda ya kusini mwa Afrika katika mji wa Harare mwezi huu. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yamesema. Mashirika ya Human Rights Watch pamoja na Amnesty International yalipata ushahidi wa watu kuteswa na kuhofia kukamata kamata hiyo huenda ikafanya hali kuwa tete. Mashirika hayo pia yanahoji kujitolea kwa jumuiya ya kikanda ya SADC kuimarisha haki za kibinadamu chini ya wenyekiti ujao wa Rais Mnangagwa wa Zimbabwe. Viongozi waliochaguliwa, wanachama wa upinzani, viongozi wa vyama vya wafanyakazi na wanafunzi ni miongoni mwa waliokamatwa. Katika taarifa ya pamoja, mashirika hayo mawili ya kutetea haki za kibinadamu yaliwataka viongozi wa SADC kulaani ukiukwaji wa haki za kibinadamu wa Zimbabwe pamoja na vyombo vya habari kuachiliwa kwa wale waliokamatwa. Rais Mnangagwa alionya dhidi ya vyama vya upinzani vinavyolenga kuchochea vurugu za kiraia hasa kabla na wakati na baada ya mkutano wa kikanda wa kimataifa. Saa chache baadaye, polisi katika mji wa Harare waliwapiga na kuwakamata waandamanaji waliokuwa wakifanya maandamano ya amani kushindikiza kuachiliwa kwa watu waliokamatwa. Na tunaambiwa kwamba Khelif amejishindia medali ya dhahabu licha ya mzozo wa ustahiki wa jinsia. Imane Khelif ameshinda medali ya dhahabu ya ndondi ya Olimpiki kwa wanawake mwaka mmoja baada ya kuondolewa kwenye mashindano ya dunia kwa kutokana na suala la ustahiki wa kijinsia. Ingawa mzozo wa stahiki wa jinsia umegubika matukio ya ndondi mjini Paris, raia huyo wa Algeria alimshinda bingwa wa dunia wa China Yan Liu kwa uamuzi wa kauli moja kushinda kitengo cha uzito wa welters. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 aliingia ulingoni huku akishangiliwa na mashabiki wengi wa Algeria ambao walipeperusha bendera zao za kijani, nyeupe pamoja na nyekundu. "Ndoto yangu," anakuambia, "imetimia, nina furaha sana," Khelif aliambia BBC. "Nimejiandaa miaka 8 kufikia ufanisi huu. Nataka kuwashukuru watu wote nchini Algeria. Ninafurahia sana utendaji wangu. Mimi ni mwanamke mwenye nguvu."